Sababu ameacha ujumbe mrefu sana. Huyu mtu anaitwa Juma Okora Oremi. Juzi hapo kati tarehe 6 aligundulika amefariki kwenye guest house hapa Tarime inaitwa Silent Inn. Huyu alikuwa mteja kwenye hiyo guest. Akajinyonga kwa kutumia kamba kwenye kitanda. Sasa ameacha ujumbe mrefu sana. Sisi kama jeshi la polisi tukawa na mashaka mawili. Ya kwanza, sio kawaida mtu ambaye amejinyonga akaacha ujumbe mrefu sana kiasi hicho. Kwa hiyo cha pili, tuchunguze ukweli, je, kweli amejinyonga au kuna vitu vingine vya ziada. Lakini tumeenda kwenye hospitali ya wilaya ya Tarime kwa kushirikiana na ndugu zake, tumegundua kweli amejinyonga. Na tumeangalia maandishi yale aliyoandika kwa kutafuta kumbukumbu zake za nyuma, tumegundua hata wosia huu aliotoa ni wa kwake yeye. Sasa kati ya wosia wake aliotoa yeye, cha kwanza amesema yeye ameamua kuchukua uamuzi huu, anaomba msamaha kwa sababu ya msongo wa mawazo, alikuwa anatafuta pesa kwa njia za kishirikina, lakini masharti aliyopewa ni magumu sana, ameamua kukatisha uhai wake. La pili, anatoa wosia kwetu vijana kwamba msishiriki mambo ya kienyeji, yanatesa. Tafuteni fedha kwa njia halali. Lakini la tatu, anaomba samahani kwa mke wake anaitwa Helen. Anasema amemwachia watoto wadogo sana. Amemwambia mdogo wake kwamba anaomba sana mtunze mke wake kwa sababu ni mdogo sana, hana msaada. La pili akasema kama anataka kuolewa aolewe tu kwa njia ya amani. La nne, anaomba msamaha kwa babu yake, anaitwa Babu Mbade. Babu Mbade, babu yake, anasema babu, nisamehe sana kwa maamuzi niliyochukua. La tano, anatoa samahani kwa marafiki zake kijiji cha bodaboda kule Sati. Wa sita, anaomba samahani kwa mashabiki wenzake wa Simba kwa kuchukua uamuzi huu. Namba saba, anatoa wosia kwa marafiki zake mbalimbali. Niwataje tu. Kwanza ametoa kwa walimu, kuna mwalimu Kefa, Koro, Chenge, Masubi, Sila, Nongoro, Onembe, Mwepe, Eriki na wengine wengi. Pili, anatoa wosia kwa marafiki zake wa kike. Amesema kuna Eva, Roda, Emily, Eliza, Mama Hadija, Mama Gifti, Mama Emma, Mama Viki, Mama Faileti, Mama Uma, Mage. Akasema ila Eva na Roda bye bye. Mimi nasoma kama ilivyoandika yeye. Anasema ila Eva na Roda bye bye. Lakini ya mwisho anatoa usia wa mwisho. Amesema siku ya mazishi yake anaomba mcheze mpira. Na ameorodhesha watu 21 kucheza mpira siku ya mazishi yake. Anaomba sana siku ya mazishi yake mcheze mpira. Lakini wengine wanasema wadogo zake msije kuwa mkawa na pressure juu ya kufariki, jambo la kawaida sana. Anasema familia yangu najua nimewacha kwenye mateso sana, naomba mkomae na maisha yatakuja tu. Jamani, asanteni mabodaboda, kwa herini wote, vijana wote wa Olininja, kwa heri, kwa heri Babu Mbadi, Jeki, Eroni, Boni, Ndiege, Msomali, Sila na wengine wengine. Sasa ndio maana sasa sisi polisi tukawa na wasiwasi kwamba mtu gani anajinyonga anatoa maujumbe mengi namna hiyo, lakini tugundua kwamba haya ni maandishi ni ya kwake na ameandika mambo mengi sana pale. Wito wangu ni kwamba vijana, njia ya kutafuta maisha inajulikana. Hizi njia za giza ambazo hazina formula haziwasaidii. Naomba tufuate ujumbe wa huyu. Japo amenyonga ni kosa, lakini tufuate ujumbe wake. Fanyeni kazi kwa njia iliyo sahihi, iliyo halali na inajulikana.